Kutoa sadaka yoyote. Kama Mungu anadai sadaka, alafu muda ambao amekupangia. Nilikwambia jana kwamba kuna sadaka, Mungu anapotaka sadaka anakupangia sadaka ya kutoa, sio sadaka yoyote. Anapokupangia sadaka ya kutoa, ina maana ile ndiyo iliyobeba majibu yako. Ukitoa yoyote haina majibu. Madhara unayoweza kuyapata. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Matendo ya Mitume, kitu ambacho nataka ujihadhari sana wakati unapoimarisha madhabahu yako binafsi. Na kama hauna madhabahu yako binafsi, ujue ya kwamba hauwezi ukaheshimu muda wa ibada, hauwezi ukaheshimu muda wa maombi, hauwezi ukaheshimu muda pale Roho anaposema katoe sadaka mahali fulani. Pili, huwezi kupata taarifa kutoka kwenye hiyo madhabahu, kwa sababu madhabahu inakuwa imechoka. Nikasema madhabahu yako ikichoka na ikilegea, uwe na uhakika utatawaliwa na madhabahu yenye nguvu. Haijalishi ni madhabahu gani, ikiwa madhabahu ya mahali pako unapoishi inayotawala na inayoheshimiwa na iliyo na nguvu ni madhabahu ya upande wa pili wa shetani, yani upande wa wanaotumia miungu mingine, itakuzidi tu na utaitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Itakuzidi tu. Nikatoa mfano nikakwambia, umewahi kuna watu walikuwa wanaimba vizuri, walipoingia mahali fulani palipo na madhabahu ya utawala wa aina fulani, nao wakawa vile vile, wakaacha kuimba, wakaacha kuomba. Madhara ambayo unaweza ukayapata, Matendo ya Mitume, unatoa sadaka yoyote. Matendo ya Mitume 5. Matendo ya Mitume 5 mstari ule wa kwanza na pale nitakapoishia nasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapoagiza utoe sadaka, anakupangia na mahali pa kupeleka. Sasa wewe unapoanza kuvuta kupeleka mahali pengine ambapo hajapaweka Bwana, madhabahu yako inakosa nguvu ya kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona anaweza kaja hapa mgeni, baba mchungaji yuko hapa, pastor yuko hapa, anaweza kawa yuko hapa, lakini kuna sadaka Mungu anakuambia peleka sadaka, hujapeleka. Anakuja hapa mtumishi fulani hapa, anasimama hapa, anasimama hapa. Wewe unaona kwamba ile inawezekana ndio madhabahu iliyobeba majibu yako, ukapeleka sadaka nyingi sana, na watu wanapeleka sadaka nyingi sana, nyingi sana, nakwambia. Kwa kupeleka sadaka nyingi sana, lakini sio ile ya maelekezo ya kimungu. Wakati ile shilingi 5,000 tu ambayo Mungu alimwelekeza mwanzo hajaipeleka iliyobeba majibu, lakini anajiongeza, anaweza akapeleka hata shilingi 100,000, hata 50,000 anaipeleka, lakini si kwa maelekezo ya Mungu, bali ni kwa mihemko ya wakati na saa hiyo hiyo. Hivyo nani anachosema? Naongea na mtu kwa hilo eneo, wengi wamekwama. Ndio maana nasema naombaga sana, sioni majibu. Hauisikilizi madhabahu inataka nini? Hauisikilizi sauti ya Mungu inasemaje? Hautii Mungu anaposema, bali unahemuka. Unahemuka na mtumishi wa Mungu, umesikia yuko kule Tazara, huyo umeenda umetoa chochote kile tena sana, yani kuchote. Saa nyingine unasema ongezeni sadaka iwe yenye nguvu, unaongeza.
Ongezeni sadaka wenye nguvu, unaongeza, lakini si maelekezo ya Bwana. Mungu anasema na wewe kwenye maombi, kwenye kusifu na kuabudu, kwenye kunyenyekea, kwenye kusoma Biblia, kwenye kutulia, ndipo Mungu anaposema na mtu. Haleluya, haleluya. Kuna watu wametoa chochote na hawajapata. Maana ukitoa chochote utapata chochote. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie jinsi ya kukusaidia sasa, yaani jinsi ya kukusaidia uiheshimu madhabahu yako na kuitii. Ukisikia neno ndani, wengi wamesikia ndani kwamba saa hii inatakiwa kwenda kuwaona wagonjwa hospitalini na kwenda kutoa sadaka, hawajafanya hivyo. Sasa kuto kufanya hivyo, madhabahu yako imezidiwa, na kuzidiwa madhabahu, unatawaliwa na madhabahu ile inayoheshimiwa. Haleluya. Kama mtu wa dunia hii anaiheshimu madhabahu ilichosema, si madhabahu tu, hata ndoto wa dunia hii wanaishughulikia. Hata ndoto watu wa kawaida tu, yani Wakristo wengi hawashughulikii, hata hawashughuliki nazo. Lakini watu wa dunia hii, Farao alipoota ndoto, hatari iliinuka mpaka nataka kuua watu. Ndoto. Wewe ukiota ndoto unafanyaje? Si kawaida tu sema nilikuwa naota tu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yako inatakiwa uiheshimu. Kuiheshimu ni pale unapoitii kile ambacho inakuelekeza. Na nikakwambia ili kuiheshimu, ili kuimarisha madhabahu yako ni kuachilia upendo juu ya watu, kuachilia kile unachokisikia kinachoweza kukuletea ugumu kwa kumsogelea Mungu. Kuna baadhi ya vitu vingine ambacho kinaweza kukuletea ugumu, na shetani hawindaji yeyote, anawinda walio na Kristo ndani, walio na kitu ndani, kwamba huyu analeta madhara, nikimletea hasira hii hataweza kusonga mbele. Haleluya, haleluya. Nikwambie ili nimekwambia ili madhabahu yako itoe majibu, inatakiwa uiheshimu, jambo la kwanza. Alafu itii. Kutii ni kufanya kile ambacho inataka ufanye. Kutii ni kufanya kile ambacho inataka ufanye. Kuna watu wengi hawajatii madhabahu inaposema kitu. Bwana Yesu asifiwe. Usipoheshimu kuna madhara yanaweza yakakupata. Ilikuwa siku moja nimetoka hapa, madhabahu imeniambia kabisa nilikuwa naenda kununua gari kule Tabora. Kampuni ya Sweden walitangaza kuuza magari, nilisikia kwenye matangazo. Niliposikia na mimi nikapeleleza, nikagundua ni kweli kwa wenyeji wa pale Tabora. Nikafunga safari, kabla sijafunga safari madhabahu inaniambia mwambie mama yako. Alafu sikia anachosema, huyu ni mama yako. Nikamwambia mama, nataka nisafiri nikanunue gari Tabora. Akasema mwanangu acha. Sikiliza, akasema mwanangu acha, ukanunuage gari mwezi wa 4 ama wa 5 ama wa 6. Ila sasa hivi naomba utulie. Yaani ananikataza gari kununua mwezi wa 8. Ananiambia ukanunua gari mwezi wa 4. Huyo ni mama mzazi. Nikakataa. Una madhara ambayo yanaweza yakakupata. Kwanza kutokutii na kuheshimu wale wanaokuzunguka ambao unajua kabisa ni watu waliobeba mafuta ya Bwana. Haleluya. Amenikataza akaniambia mwanangu usiende. Nikasema hapana. Mama huyo hajaelewa tu. Nilikuwa na gari moja linaenda wapi? Njia ya Ivuna. Yawe mawili basi yawe yanapishana njiani. Haleluya. Mimi nilipokataa, madhabahu inasema usiende. Usiende. Na nilipolala nikaoneshwa kabisa tena kitu kingine kinachoendelea mbele. Ugumu wa moyo. Watu wengi sana yamewakuta ya kuwakuta kwa sababu ya kutokusikia. Haleluya. Madhabahu inaposema usishindane nayo. Nikawa nimeenda nimenunua, ninaporudi nikapata ajali mbaya sana njiani. Mama aliposikia akasema, mwanangu, nilikwambia, nilikukataza, mimi hayo yote niliyaona, nisingekwambia hivi usingenielewa. Nilipokuambia nilijua umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Aliona, lakini nguvu ilishuka kutusemesha, ila mimi moyo wangu ulikuwa mgumu. Kama Hanania na Safira, Mungu alimwambia ukiuza leta pesa zote, akasema sawa. Alipouza hakupeleka pesa zote, lakini zile unazopeleka usije ukafikiri hatuli. Ukileta tunakula, hata kama imekuja kwa udhaifu. Si unasikia aliweka miguuni pa mitume. Mitume si ulisikia wanasema walirudisha?
Walizipeleka kule wakatumia kuwalea wajane. Na wewe ukienda tukafikiri hatuli, tunakula japo imekuja kwa udhaifu hivyo hivyo, inaliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka nyingi watu wametoa zilizobeba udhaifu mkubwa, hazina majibu. Wengi wametoa sadaka isiyo na majibu. Ukitoa kafara yote isiyo na majibu, madhabahu inadai tena, nataka mtoto mwingine. Akipeleka kama tena sio haijatosheka, nataka tena damu nyingine. Haleluya. Kwa hiyo madhabahu inapodai inadai kitu ili iimarike. Ikiimarika madhabahu, majibu yanatokea. Na wengi wamekosa majibu kwa sababu ya hilo. Na nikakwambia hivi, watu wote ambao unaona mnauza nao sokoni huko, kila mmoja na madhabahu yake. Anayeheshimu madhabahu yake, anayedharau yupo. Kwa kila mmoja sasa, anayezidiwa ni yule ambaye haiheshimu madhabahu yake, anabaki yuko chini. Sasa nataka nisonge mbele zaidi.